Kwa majina naitwa Haji Jamali au Haji Kisesa, ni mdau wa michezo katika jiji letu la Dodoma. Tukianza na mchezo wa leo kuzungumzia kati ya Pamba Jiji dhidi ya Simba, mimi nategemea unaweza kuwa na mchezo mgumu na mchezo mzuri wa kuangalia, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanya mchezo huo uwe mgumu, kwa sababu kwanza ukiangalia ni matokeo ambayo pengine yanavyoendelea katika ligi hii, lakini pia maandalizi ya hizi timu zote mbili kuelekea katika huu mchezo. Nikisema maandalizi, maana yake inaonekana Pamba Jiji ni timu ambayo inaonekana ni timu kama imejipata hivi na ni timu ambayo inaleta ushindani katika mechi anazocheza, hasa zikicheza na timu kubwa. Tukiangalia hata mechi na Azam ilivyocheza, tumeona vitu gani kimefanya katika mechi ile iliyopita dhidi ya Azam. Ni timu ambayo inaonekana, unaweza usione kwa macho ya kawaida kama ina madhara, kwa sababu wengi hawapendi kufuatilia hizi timu za kati, lakini timu ambayo inapocheza na ukifuatilia inapocheza inakupa kitu fulani ambacho ni tofauti na hizi timu nyingi za kati, ambapo inaonekana ni timu ambayo ina ushindani mkubwa sana katika pitch. Pia ina wachezaji ambao wanapenda kushindana na wachezaji wenye kiwango fulani ambacho pengine inawezekana wakatoka kwenye timu hii na kwenda kwenye timu nyingine kubwa wakaweza kupata nafasi na kuchallenge. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi ngumu kwa upande wa Simba kwa kiasi fulani, lakini pia ikichagizwa historia iliyopo kati ya Simba na Pamba Jiji. Tukumbuke msimu uliopita kulikuwa na changamoto hizi hizi kuelekea katika mechi, kulikuwa na changamoto za kufanya mazoezi mpaka ikaingia kwenye mikoa mikoa wakasema maneno na tafrani mbalimbali. Mwisho wa siku mechi ilichezwa na Simba akapata matokeo kwa tabu sana kwa ushindi wa goli 1. Kwa hiyo ukiangalia historia hizi na mwenendo wa sasa hivi unakupa picha fulani kama itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia ikichagizwa na hata hiyo Simba yenyewe sasa hivi kitimu bado haijakuwa sawa sawa kama vile watu wengi wanavyotaka kufikiria, lakini wana mchezaji mmoja mmoja wana uwezo pengine mkubwa zaidi kuliko ukifananisha na wachezaji wa Pamba Jiji, kwa sababu ukiangalia timu ya Simba uzuri wake uko kuanzia katikati kwenda mbele. Ukimwangalia mtu kama Libasse Gueye ana madhara makubwa sana, ukimwangalia kama Anset Yaura amekuja katika ligi yetu na tayari kuna nembo ameionyesha ya ubora wake. Angalia mtu kama Luemba tayari ana kitu anacho miguuni, Chama kuna haja kwa pia kumsimulia ni mtu wa namna gani, isipokuwa ni kwamba tatizo lake moja kwa timu ya Simba sasa hivi wana mapungufu ya kuwa na mshambuliaji mmoja hasili na mkatili. Nikisema mshambuliaji asili unaweza kusema kuna Baraka Mwangosi, lakini si mtu wa daraja hilo ya kusema bana namwamini Mwangosi leo anaenda mechi dhidi ya Pamba Jiji na muda wote anaanza kugawa matokeo. Tumeona muda aliopewa nafasi, kuna vitu vingi vina mapungufu kwake. Si mchezaji mbaya kihivyo, hapana, lakini kuna vitu vinahitaji amechi na timu ambayo anachezea ambayo ni Simba Sport Club, timu ambayo inahitaji matokeo ya lazima katika kila mechi inayocheza. Lakini ingine zaidi nimesema kutokana na matokeo, ukiangalia Simba ilikuwa ina tofauti ya pointi karibu 5 na Dar es Salaam Yanga Afrika, na endapo ingemaliza viporo vyake na kushinda basi ungekuwa na tofauti ya pointi hizo 5. Lakini kuangusha kwa pointi kwa Yanga mechi mbili mfululizo, unaona anaangusha pointi, kaangusha na Azam, kaangusha na TRA, kunampa matumaini sasa Simba na kuweza kufanya vizuri kwa njia yote ili angalau ipunguze ile gap. Na sasa hivi tofauti ya pointi 10 na michezo mitatu ya akiba, ukiangalia Yanga na pointi 37, Simba na pointi 27. Na endapo Simba kama ikitokea bahati nzuri akimaliza viporo vyake na kupata matokeo, itakuja tofauti ya pointi 1. Sasa ndio kitu ambacho Simba atahitaji kwa njia moja au nyingine afanye kila kinachowezekana, jaribu kufikia hayo malengo ya kupunguza gap na kuweza kuwa pointi 1 ili iwe salama katika zile mbio za kutafuta ubingwa, wakiamini kwamba kwa Simba hii sasa hivi inaweza kupambana na Yanga na kuweza kupata matokeo yote ambayo inaweza kufanya awe bingwa. Kwa hiyo naona ndio ugumu wa mechi ya leo utakaokuwa ni wapo, kwamba Pamba Jiji wenye jitihada na ubora wa timu yao kitimu na Simba ambaye mchezaji mmoja mmoja ni bora, lakini wanahitaji matokeo haya. Ukichanganya kwa pamoja unaweza kupata mechi moja nzuri sana katika siku ya leo kati ya jitihada na ufundi, japokuwa timu zote zitakuwa na jitihada zaidi, kwa sababu huwezi kupata matokeo kama huwezi kujitahidi, hata kama una ubora wa wachezaji wa kiasi gani.
Na kwa waamuzi leo pia nitaka waangalie namna mchezo watakavyochezeshwa na watakavyochezesha, manake imekuwa ikizungumzwa waamuzi kwenye mechi kama hizi ni changamoto. Leo waamuzi pia waangaliwe.
Hili ni swala la kila siku la waamuzi, kwa sababu waamuzi, mtangazaji, ni kwamba si tu mechi ya labda Simba au Yanga kicheza. Waamuzi wanatakiwa hata kama kicheza Dodoma Jiji na Pamba Jiji, kwa sababu leo hii timu ndogo zikicheza matokeo yake unaweza kaona kama mtu kaonewa ukaona kama kawaida, lakini yale matokeo yanaweza kumfanya mtu ashuke daraja au akacheza playoff au yakamfanya asifikie malengo aliyojiwekea. Leo hii hapa anaweza akacheza mechi kama Simba na Pamba, watu wengi wanataka kuangalia Simba anafanya nini. Ikitokea bahati mbaya Simba akipendelewa na watu inakuwa kama stori za kawaida, kawaida wanapendelewa, lakini huwezi kujua athari gani ambazo pointi 3 au pointi 1 ya leo inaenda kumwathiri Pamba Jiji ambayo pengine angefika nafasi fulani katika ligi kuu, kwa sababu sasa hivi ligi kuu ya Tanzania tunajua kila nafasi moja ina zawadi yake, yani kuanzia nafasi ya kwanza hadi ya mwisho kila nafasi ina zawadi yake, ukiacha tu kupata tiketi ya kucheza mashindano fulani. Kwa mfano timu nne za juu zina matokeo ya kucheza mashindano ya kimataifa na timu Timu nne za chini kuna playoff na zingine zinazoshuka daraja. Kwa hiyo matokeo haya haya ambayo wewe unadharau kwamba na Simba ilibidi kaonewa si nini, yanaenda kuharibu msimamo mzima wa ligi kwa ujumla. Kwa yote kwa yote waamuzi wanatakiwa wawe makini, kwa sababu kwanza moja ni kazi yao, lakini ni kutenda haki, ndio kazi kubwa ya mwamuzi, kutenda haki. Mwenye uwezo sahihi ashinde, hatukatai. Kuna matatizo mengine ya uwanja yapo, binadamu yupo, kama mchezaji ni mpira ni mchezo wa kukosea. Mwalimu anaweza akakosea akapanga kikosi kibaya, mwalimu anaweza akakosea akafanya sababu mbaya, mchezaji anaweza akakosa goli, kipa anaweza akafungisha, hata refa anaweza akakosea pia sehemu ya kona akasema penalti, sehemu ya penalti akasema goli, lakini mwisho wa siku kila mtu ajaribu kupunguza matatizo haya ili mradi tumpate mshindi ambaye ni halali na mwisho wa siku akafikia kwa malengo aliyowekewa. Kwa yote kwa yote waamuzi nadhani ukiacha mechi hii na mechi nyingine zote anatakiwa wawe makini, japokuwa mechi hii inaweza kutoa mwanga sasa katika msimamo wa ligi kama nani anaelekea kwenye mbio za ubingwa. Ni kitu ambacho kinatarajiwa na watu wengi, nani anachukua ubingwa, nani anashuka daraja. Lakini hizi timu za kati ambazo tayari zimecement nafasi zao za kutoshuka au kutochukua ubingwa, tunaona kama matatizo yakitokea inakuwa kama kawaida, kwa sababu hayana madhara makubwa ambayo yanaonekana kwa macho ya kawaida.
Tunaweza kushuhudia leo magoli mengi aje?
Sioni hiyo picha kwa sababu kwanza ukiangalia kuna vitu vingi ndani yake. Ukiangalia upinzani uliopo kati ya Pamba Jiji na Simba, sioni magoli mengi kwa sababu najua Pamba Jiji watakuja na nguvu nyingi watatumia nguvu nyingi, lakini huku wakichukua tahadhari kubwa kuiheshimu Simba. Kwa hiyo watajituma na kupunguza makosa mengi kwa ajili ya kuchukua hiyo tahadhari. Lakini pia Simba ni watu ambao wana ratiba ambayo inawafanya wacheze kila baada ya siku chache. Kwa hiyo timu kama hiyo ambayo ikipata matokeo aidha goli moja au goli mbili inakuwa na muda mwingi wa kulinda aidha ushindi wake, lakini pia kuwalinda wachezaji wake, kutunza nguvu kwa ajili ya mechi ijayo. Usishangae Simba kapata matokeo mapema na ikajaribu kufanya sabu ya baadhi ya watu wa kupumzisha au uchezaji wake ukawa wa kumiliki zaidi mpira kwa ajili ya kutunza energy, tofauti na timu ambayo kama haijapata matokeo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyonifanya nisione kama kuna magoli mengi, japokuwa inaweza ikatokea mwalimu mmoja akaingia kwenye mfumo ambao mwenzake anautaka au wachezaji wake wakaja kufanya makosa aidha kitimu au mchezaji mmoja mmoja, yakasababisha magoli mengi yatokee. Muda mwingine magoli mengi yanatokea kwa sababu mbalimbali, au mwingine hata mwamuzi asiwe sawa sawa siku hiyo, au timu ikapata sara kadi nyekundu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinasababisha, lakini kama tu timu itamaliza salama na wachezaji wote, walimu mbinu zao zikafanikiwa na kila mtu akajituma, siyaoni magoli mengi katika mechi ya leo, kwa sababu ni timu ambazo zinaonekana zinahitaji sana matokeo kwa pande zote mbili, na mtu akihitaji matokeo basi anakuwa na umakini mkubwa katika matendo yake.
Karibu Bido Studio inayopatikana mtaa wa Samaki Samaki Ihumwa jijini Dodoma. Tunarusha movie mbalimbali, tunaweka program zote za kompyuta, tunapiga window kwenye kompyuta pamoja na kuweka nyimbo za aina mbalimbali za kale na za sasa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0744360662 na 0782542006. Nyote mnakaribishwa Bido Studio kwa huduma mbalimbali za nyimbo pamoja na programu za kompyuta, bila kusahau na kuweka window kwenye kompyuta yako. Nyote mnakaribishwa.